Kwamba mkipata watu wanaojituma watumieni. Lakini nyie shida yenu wakati fulani, tena ujumbe wangu wa mwisho ni kwa mzee wangu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti. Chaguzi zikikaribia, wakati fulani huwa tunajipa figisu sisi kwa sisi, na hasa CCM kwa CCM. Mtafitinishana we na kuchelewesha maendeleo. Sasa mzee mwenyekiti, tunakuombea kila laheri, simama imara. Wakati fulani pia saa hizi tunakuja kwenye chaguzi, mwenyekiti huko hapa, majina ya vijana yatakuja majina mazuri kabisa, wanataka uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini mtapigana figisu hapo kwamba huyu kijana ni Chadema, huyu kijana ni Kafu, halafu mwisho hachaguliwi, mnaanza kutupatia kazi bure. Mimi kama mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, kwenye majina yatakayokuja vijana ambao wana sifa zote, nitasimama imara kutetea. Na naomba niwaeleze vijana wenzangu, mpo hapa. Mimi niliwahi kugombea wenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nikiwa na miaka 32, na nilipitishwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Iringa katika kura 600 na wagombea zaidi ya 14, nilipata kura 523. Sasa sikilizeni, wenzangu wengine waliniambia, wewe si uhamie chama kingine, una nguvu bwana. Nikawaambia a raha yati hivi tulivyo, umkere mtu ukiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi hicho hicho. Kwa hiyo vijana wenzangu, nataka niwaambie, kama unajiona uko shupavu na unaweza kutoa mchango kwenye maendeleo ya taifa letu, banana hapo hapo, na wadau unaowakera watakereka zaidi, baki hapo hapo, na utateuliwa au kuchaguliwa ukiwa hapo hapo, na utapata uongozi ukiwa hapo hapo, na wao ndio watakimbia, wewe ndio utabaki. Wengi wanadhani ukiwa kijana swaga ni kuwa chama kingine, swaga ni kuwa sijui namna gani. Hapana, wewe baki tu hapo hapo. Tunaye rais, tunao viongozi. Hivi hebu niwaulizeni, mngekuwa na mbunge kutoka chama kingine, gari anayotumia ingekuwa na namba hizo? Ingekuwa na namba zile? Kajiwekee wewe kwenye gari lako namba zile, uone kama utafika barabarani hapo. Pale mbele sina bendera, si bendera ya taifa? Mngechagua mbunge wa aina nyingine, angekuwa na bendera hiyo? Lakini pale naitwa waziri wa nchi, ofisi ya rais, mipango na uwekezaji, ambaye waziri huu ametamkwa na mwenye mamlaka, rais wa nchi. Juzi nilikuwa namuona Mheshimiwa Kitila Mkumbo, rais akiwa pale Nigeria na yeye yuko nyuma pale, akiwa pale Singapore rais nyuma pale, akiwa pale Vatican yuko nyuma pale. Maana yake ni kwamba akimsogelea mwananchi anapata harufu ya kujua nini mipango ya jimboni kwake na kitu gani aweze kukifanya. Asingekuwa waziri, inawezekana angekuwa anaambiwa na matapeli tu kwamba barabara hii itatengenezwa, lakini yeye anasogelea kwa rais, anamwambia Mheshimiwa Rais, hivi hili ni kweli au sio kweli? Mheshimiwa Rais anamwambia Mzee Kitila, hilo ni kweli, nenda kalitamke kwa wananchi. Bona hivyo hivyo, Mheshimiwa Bona wetu hivyo hivyo. Kwa hiyo mnapochagua watu jueni vizuri sana. Nihitimishe kwa mfano huu. Mimi Mheshimiwa Profesa Kitila, kabla sijaoa nilikuwa kuna dada moja tulikuwa tunamtaka wote, tulikuwa kama wanaume watano. Dada wewe.
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji, mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna shaka juu.